Bana, Simba Sports Club wameweza kusitisha mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Roberto Aviera Robertinho, ambapo kwa namna moja hii leo wameweza kuchapisha taarifa kwa umma kupitia kwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba na idara ya habari, hapa namzungumzia Imani Kajula, ambapo kwa namna moja ameweza kutoa taarifa kuhusiana na kocha wao Robertinho Aviela pamoja na kocha wa viungo Corneille Hategekimana, ambapo kwa namna moja uongozi wa Simba umeweza kusitisha mkataba nao. Sasa klabu ya Simba iliweza kuchapisha kwamba imeweza kusitisha makubaliano na amekufikia makubaliano pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Robertinho Vieira, lakini pia wameweza kufikia makubaliano na kusitisha mkataba na kocha wa viungo Hategekimana. Sasa uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao katika klabu ya Simba na inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Okay, katika kipindi cha mpito kikosi chao kilikuwa chini ya kocha Daniel katika kipindi chao cha mpito ambapo Simba Sports Club itakuwa ikifanya mchakato kuweza kutafuta kocha mpya, itakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Selemani Matola. Lakini pia wanasema kwamba tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Yes, hao ni Simba Sports Club. Tunafahamu kwamba kulikuwa na maneno mengi sana kuhusiana na Robertinho Vieira kwamba mashabiki wengi walikuwa hawapendezwi na mwenendo ambao amekuwa akienda nao licha kuweza kupata matokeo mazuri, lakini bado wamekuwa mashabiki wa Simba wakiwa na hofu haswa na kocha wao Robertinho Oliveira. Sasa hii leo Simba Sports Club wameweza kuchapisha taarifa ya kusema kwamba wamesitisha mkataba na kocha wao mkuu, na kipindi hiki ambacho Simba wapo katika mchakato kuweza kupata kocha mpya, basi kikosi cha Simba kitanolewa na Daniel Cadena akisaidiwa na Selemani Matola. Tunafahamu kwamba Selemani Matola alikuwa akipata mafunzo ya ukocha, lakini pia tumeona sasa hivi tumepata taarifa kwamba amerejea. Kwa hiyo pengine Simba sasa hivi itakuwa ikinolewa na Selemani Matola as a kocha msaidizi, lakini pia Daniel Cadena akiwa kama kocha mkuu. Maswali ni mengi sana, imekuweje Robertinho kuweza kutolewa katika kikosi cha Simba? Lakini kuna watu wengine wakisema kwamba 5G ya Yanga imesababisha Robertinho Vieira kuweza kuondoka katika kikosi cha Simba. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Level TZ ambayo tunakupenyezea update kali kali kinoma zaidi. Tupita nasi katika page yetu ya Instagram toplevel_tz, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuachia comment.